Baada ya kuletwa kwa teknolojia mpya ya magari ambayo yanatumia nishati ya umeme, pamekuwa na shakashaka kwa wale ambao wanataka kwenda kwenye mfumo wa teknolojia hii, ya kwamba chaji inapoisha katika betri za magari haya ambayo hutumia mfumo huu wa nishati ya umeme katika matumizi yake, watapata wapi? Lakini Gaji Electronics wanakuja na mwarobaini wa shakashaka hii.
Nitumie fursa hii kuondoa shaka wale ambao walikuwa wana wasiwasi kuhusu magari ya umeme kwamba fursa hii sasa tuitumie kwa kuwa chaja zitakuwepo, vituo vya kuchajia vitakuwepo kwa maeneo hayo ya Serengeti, na tutakuwa na mfumo wa, kwa sababu hapo mwanzo nimewaeleza kwamba mfumo huu tutauweka kwenye huduma ya nifuate, kwamba unapiga popote pale ambapo unakuwa hauna huduma, tunakufuata popote gari lako litakapokuwa limeisha chaji, mtambo huu utapiga simu, utakufuata popote ulipo.
Basically kitu tunachofanya ni kwamba ni jitihada katika business development yetu ambao tumeona kuna njia tofauti ya kuchaji magari haya. Watu wengi wamezoea kuchaji kwa kutumia gridi, yani TANESCO. Lakini ila pia sisi tuna njia mbadala wa nishati ya jua. Kama unavyoona hapa kuna mtambo wetu ambao ni wa sola na basically same concept ambao unatumia kuchaji kwenye TANESCO ukiwa na EV charging kit yako unaweza pia ifanya kwa kutumia nishati ya jua, na pia bado tunaweza hybridize ili ifanye kazi both na TANESCO na pia na solar panel zako, yeah. Kwa hivyo sisi tuko hapa kuwaeleza kwamba issue hizo zinawezekana, tunaweza kuwawekea solar sehemu yoyote ile Tanzania, unaona, whether ni nyumbani kwako, ni lodge, ni barabarani, njiani, kokote kule.
Kuna watu waga wanasema eh bwana, niwekee full tank bwana hapo au niwekee ya 30,000. Huku ikoje hii lugha tutatumiaje sasa?
Ah, okay. So basically kwenye EV charging station ziko charging station za size tofauti. Kwa hivyo kila size ikiwa kubwa ni muda mfupi sana wa kuchaji gari yako. Okay? Na pia inategemea wewe unataka full tank, unataka nusu tenki ya umeme yani. Ya, tukiongea kwa masala hayo then inakuwa unaweza chaji katika mfano masaa 2 hadi masaa 6 kulingana na ukubwa wa mtambo wenyewe ndio. Kwa sababu gari zenyewe huwa inakwambia betri yake imebaki percentage ngapi na inaweza kupeleka kilomita ngapi. Kwa hivyo wewe unaweza chaji ile percentage ya labda kukufikisha nyumbani, ili labda ujiokolee kulipa zaidi kwenye charging station zenyewe, na labda nyumbani una mtambo wako. Ila na sisi pia ukitaka mtambo nyumbani tunakufungia.
Jamani, ni teknolojia rafiki wa mazingira, na hawa ni mabwana kutoka Gadget Electronics wakija hapa kwamba saizi ukiishiwa na chaji unatia tu chaji na unaendelea na maisha. Bwana, kushukuru sana, Kila la heri.
Asante sana. Yeah, asante pia.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.